Nayo familia moja ya watoto 11 kutoka eneo la Mosocho, kaunti ya Kisii, wanataabika na hali ngumu ya maisha baada ya kusalia na majukumu ya kujilea. Watoto hao walilazimika kutwaa majukumu wenyewe baada ya mama yao kuaga dunia. Crispin Otieno na taarifa hii kwa kina.
Ni mwendo wa saa 6 Jumatano tunapofika katika kijiji cha Soko, maeneo ya Mosocho, Kitutu Chache Kusini. Tumefika kwa boma la James Nyaanga. Hii ndiyo nyumba yake ambapo anaishi na watoto wake 11. Masaibu ya familia hii yalianza kitambo wakati ajali ilisababisha kifo cha mama ya watoto hawa. Baba yao pia akilemewa na ugonjwa wa mara kwa mara na kumwathiri akili, hivyo hawezi kumudu majukumu ya familia na ni nadra kwake kuonekana hapa. Kilio hiki cha watoto ni jambo la kawaida. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 16 ndiye kama mama sasa. Hii leo ni zamu yake kusalia nyumbani kuwalea ndugu zake wadogo wenye umri wa kati ya miaka 2 na 3.
Mimi niko grade 7. Sister yangu kama leo nimeenda, sister yangu anaenda kesho. Tunaendanga hivyo. Mimi naona wanisaidie, wanitafutirie mtu wanilindie watoto ili niendelee na maisha sawa, nisome.
Anasaidiana na ndugu zake ambao pia hufanya vibarua vya kupiga mawe eneo hili. Baadhi yao wameacha shule kabisa, hawana stakabadhi za kuzaliwa.
Nalalanga njaa ili yani wangependa tu watusaidie hata chakula na pahali ya kuishi ili watuonee kazi ingine tunaweza fanya.
Naam, hii ndiyo taswira kamili kwa familia hii ya watoto 11. Hivi ndivyo wamekuwa wakiishi hususan tangu mama kufariki. Kikuu zaidi ni jinsi familia hii inavyoweza kupata stakabadhi muhimu za serikali ili kusaidia masomo kwa watoto wengine. Katika shule hii ya msingi ya St. Peter's Soko, mita chache kutoka nyumbani, tunashuhudia jinsi watoto hawa wanavyotaabika darasani, mmoja akiwa na mtoto wao mchanga mgongoni.
Na hata vile tumefungua mwaka huu, nimeona hao vitoto vidogo vikicha na hao watoto wakubwa wanakaa nao darasani, na kwa vile tunawaelewa wanaendelea kukaa huku darasani na hao watoto wadogo.
Kando na ugumu wa maisha, utapiamlo na funza pia wamewalemaza watoto hawa.
Like the condition is not changing. Watoto bado wenye wako na malnutrition bado the malnutrition is still there. You can see it, it's evident. The jiggers is there. Leo tumekuja na dawa tumewatreat.
Kwa sasa boma wanaloishi liko ndani ya shamba la shule hii, na wahisani wanahofia watoto hawa wataikosa makao kabisa katika siku za usoni. Crispin Otieno, Runinga ya.